Nakuomba mara moja basi.
Ai.
Yeah. Vipi? Salama. Mimi naitwa J. Wewe unaitwa nani?
Cute.
Cutie. Ah, una jina zuri sana kama wewe. Unajua mimi katika maisha yangu niko single afu sijabahatika kupata mwanamke mzuri kama wewe.
Kwa hiyo unahitaji nini labda? Ungeniambia haraka manake nina mzigo mzito huku nyuma yenyewe nimelemewa.
Anyway, don't worry kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo unaweza ukapumzika kidogo ukapata juisi, alafu isitoshe mimi niko peke yangu. Pia unaweza ukanipa mzigo nikakusaidia nikaweka ndani ukapata juisi.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo hili jumba lote lako.
Njoo, njoo. Lete begi.
Jamani, kuna watu wanaishi.
Lete begi, kawaida hii. Hii nyumba yangu kuna nyingine iko na Mbezi Beach.
Kwa hiyo tuende ndani.
Yeah, haina shida.
Sawa.
Can you hug me?
Lazima.
Wow. I love you.
Hai. Twende ndani sasa tukakumbatiane vizuri.
Ah, okay. Sasa hapa kuna sehemu kwanza nataka
Tunafungulia wapi?
Nyie, we dada, kwenye mageti ya watu mnafanya nini?
tuende. Huyu sasa naomba kazi.
Eh?
Alikuwa naomba kazi huyu.
Anaomba kazi, mimi nilikuambia, nilishasema ninahitaji mtu wa kazi hapa.
Shikamoo madam. Sijui mwenye kwa mimi naishi hapa.
Muongo huyo, muongo.
Bosi umesema unataka kazi, bosi huyo hapa.
Umenisimamisha hapa. Umesema kwako hapa. Ulikuwa unanipeleka ndani.
Nani mimi? Mimi.
Ndio, unataka hela, tafuta, fanya kazi mwanaume.
Jiheshimu wewe.
Nyumba yako hiyo, kumbe nyumba ya watu, kumbe house girl tu house boy. Suruali yenyewe imepasuka pasuka, liangalia.
Haya wapi?
Natoka mara moja naenda dukani.
Mwanamke?
Eh.
Mwanamke? Sio ukawa umepata limchepuko huko, mimi unaniacha hapa nataabika.
Yaani wewe mwanaume mimi nakushangaa sana. Unakuwa na wasiwasi na mimi kabla ya kuwa na wasiwasi na huyo mkeo mdogo. Huyo bi mdogo ni ana mambo ya ajabu. Yaani ukiambiwa unaweza ukafa. Sasa hivi yenyewe katoka, atakuwa katoka kwa mwanaume.
Wewe una wivu.
Jana, Sio wivu. Jana yenyewe amerudi saa 2 usiku. Amekuja ananukia ngono ngono.
Wewe muongo, wewe ngono inanukaje?
Pia amerudi tu break ya kwanza bafuni kwenda kujinawisha.
Inanukiaje? Inanukiaje? Si lazima mtu aoge.
Eh?
Nyinyi naona mnacheza kwa akili yangu. Sasa nyinyi dawa yenu mimi naijua. Yaani wewe nyinyi dawa yenu.
Yaani mimi nashangaa kwa nini ulioa mke wa pili? Mimi nimetulia.
Yaani wewe wakuchepuka, unachepuka wewe uliziki?
Jamani. Mume wangu ndo salamu kwanza.
Uliziki? Uliziki?
Nimechepuka wapi?
Uliziki nakuuliza.
Naridhika na wewe mume wangu.
Sipigi vimoko zaidi.
Unapiga vizuri. Mbona siwaelewi mna shida gani?
Mcheze na akili yangu.
Mbona siwaelewi?
Mimi labda mlikuwa mnijui mimi. Zamani nilikuwa mtu mbaya mimi, mwanga mshirikina.
Sasa kuna shida gani? Mbona siwaelewi? Mara unaninusa, mara nini? Mbona sikuelewi?
Tulieni, tulia wewe mtu mfupi.
Jamani.
Jamani, naenda kufanya maamuzi magumu mno. Yaani maamuzi haya ni magumu kuliko hata Israeli mtoa roho.
Mfukuze, mfukuze kabisa.
Yaani akitoka Israeli mtoa roho nafuata mimi.
Sasa nifukuze kwa shida gani?
Jamani. Anayechepuka, anayenisaliti aseme mwenyewe kabla sijafanya maamuzi magumu.
Mume wangu mimi sikusaliti. Anayechepuka fukuza.
Sasa mimi
Mambo gani haya? Mume wetu huko vizuri, mtu bado anatoka nje kweli, kama sio uroho, ulafi.
wake zangu mimi sifukuzi mtu. Mimi nampeleka mtu mwisho wa nyodo. Naua. Haya. Anza hapo moja moja aruke hapo.
Naanza mimi sichepuki. Afu kuruka maana yake akisharuka inakuwa
Luka, luka. Yaani ujue ukijijua wewe ni mzinifu, unachepuka. Ukiruka hapo umalize hata mguu. Turubai naweka.
Akiruka mtu kama mzinifu anakufa maana.
Turubai kesho naweka turubai nyumbani kwangu hapa. Haya ruka wewe, malizia hapo.
Mimi ushirikina siamini.
Wewe usicheze na akili, ruka hapa.
Mimi masuala ya kiganga hapana. Kabisa namwamini Mungu. Ni Mungu tu.
Ruka hapa wewe mwanamke.
Unaleta uchawi wewe?
Ruka.
Siwezi mimi. Mume wangu mimi Luka.
Nimeona mke wangu.
Umeona? Hakuna tatizo lolote.
Una shida.
Ha, mimi sikusaliti.
Ah, samahani.
Nilikwambia. Mimi sikusaliti kabisa.
Nishazoea ushirikina na huyu mke wako. Mimi mambo ya ushirikina sitaki.
Umbea huu mimi mwenyewe ndo mchepukaji. Ningekufa hivi hivi. Mdomo koma.